Karibu Tuzo Online.
Mkatularua we, mkatusema golikipa wetu akararua. Kuna golikipa kama Diarra? Wallahi juzi nilimuona. Wewe nisimame kidogo. Yule Diarra anapopasiwa mpira, kwanza ana side mirror. Side mirror zinaitwa. Unajua side mirror? Hizi.
Umemsikia Haji Manara akimsifia Djigui Diarra, lakini leo kwa mara ya kwanza golikipa wa Yanga Djigui Diarra anaruhusu bao kwenye mchezo wa tano wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, ikiwa Yanga wanaibuka na ushindi wa mabao 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, wakianza kufungua mapema tu na Shabani Msala, shuti lililo deflect kwa Kibwana Shomari, lakini wananchi wanarudi na kupindua meza. Sasa baada ya dakika 90 kumalizika, Haji Manara yeye anaandika hivi kuhusu klabu yake ya Yanga: Alhamdulillah, kuna maswali wanayanga, kuanzia kesho ni muhimu sana kuvaa suti au majaketi mazito, huku juu kileleni baridi ni kali sana. Yes, we are Yanga. Hayo ni maneno ya Haji Manara baada ya klabu ya Yanga kuendelea kupata ushindi wa 100% mechi ya tano Ligi Kuu Tanzania Bara, japokuwa ile clean sheet wameshindwa kuitunza. Kwa mara ya kwanza wamepokea goli moja katika nyavu zao. Tuandike maoni yako juu ya mechi ya leo Yanga na Ruvu Shooting. Umeona nini? Je, Ruvu Shooting wasingepata ile kadi nyekundu wangeweza kuhimili pressure ya Yanga? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.